Moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz Simba ameendelea bwana kuacha watu katika vichwa vyao sintofahamu kubwa sana ni kutokana na vile ambavyo aliweza kumdhihaki ama kuweza kumkataa mzee wake ama baba yake ambaye ni mzee Abdul Juma. Lakini bwana, hivi karibuni ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikibamba sana na kila mmoja amekuwa akizungumzia in one way or another kutokana na ile situation ambayo iliweza kuikumba familia ya Diamond Platnumz, na kila mmoja alikuwa akijaribu kutoa maoni tofauti tofauti baada ya Diamond Platnumz kudai kwamba mzee Abdul si baba yake, ambapo swala hili hapa liliweza kutokea baada ya Ricardo Momo kuweza kuweka kila kitu hadharani na kusema kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuzaliwa na Diamond Platnumz baba mmoja, na hapo ndipo ambapo vitu vingi vikaweza kuibuka kati ya Diamond Platnumz, lakini pia kuhusiana na baba yake mzazi. So bwana, kitu hiko hapo kiliweza kuleta a lot of questions na watu wengi wakashindwa kuelewa which is which, lakini Diamond Platnumz aliweza kwenda katika kituo chake cha radio Wasafi FM katika kipindi cha The Switch ambacho kinaendeshwa na Ray Mshana, lakini pia Lil Ommy, lakini pia Amigel, na kuweza kuongea kila kitu ambacho kina uwazi, ambapo Diamond Platnumz bwana aliweza kufunguka the way vile ambavyo yeye amekuwa akithinki kwamba iko hivyo, na kusema kwamba jinsi yeye alivyokuwa amekuwa akiishi na akiona, alikuwa akiona kabisa kwamba Diamond Platnumz amekuwa akiwa katika upande wa nyange zaidi, na kuona kabisa kwa upande wa mzee Abdul ni kama vile si baba yake bali atabaki kuwa baba mlezi. So Diamond Platnumz aliweza kuongea vitu vingi sana ambavyo kila mmoja aliweza kushuhudia the way ambavyo aliweza kuongea katika situation ambayo ilikuwa inaonekana kabisa ni reality, kitu ambacho alikuwa anakizungumzia. Na pia bwana, kutokana na swala hilo hapo, Diamond Platnumz aliendelea kuahidi kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wangeendelea kabisa kumsaidia baba yake ambaye ni mzee Abdul. So bwana, kutokana na kauli yake hiyo hapo, basi inaelekea na imeonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kumfanyia surprise kubwa sana mzee Abdul, na ameweza kumjengea jumba moja la kifahari ambalo liko pale Kimara. So kitu hicho hapo bwana ni kitu kikubwa sana kwa upande wa mzee Abdul, kwa sababu mzee Abdul ni kama vile amekuwa akipata tabu sana kutokana kwamba hakuna nguzo imara kwake ambayo ingeweza kumsaidia yeye, lakini pia kuweza kumsaidia the way ambavyo yeye angeweza kuishi na angeweza kupenetrate katika maisha tofauti tofauti. So bwana, kile kitu kingeweza kutokea kwa sababu na Diamond Platnumz anaonekana ni nguzo imara sana kwa upande wa baba yake mzee Abdul, na Diamond Platnumz pia aliweza kukiri siku ile kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wataendelea kumsaidia mzee Abdul, lakini pia Diamond Platnumz alisema kwamba atazidi kuact as a father as the son of mzee Abdul. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kidogo kiliweza kuwapa matumaini fansi wa mzee Abdul, lakini pia watu walianza kumuelewa Diamond Platnumz the way ambavyo yeye aliweza kuongea. So bwana, ilikuwa sio kitu kidogo kabisa kwa upande wa Diamond Platnumz kuweza kukubaliana na kila kitu ambacho kingeweza kutokea kati yake yeye hapo, lakini pia na baba yake. Lakini siku zote kwenye maisha bwana, tunajua kunakuwa kuna siri nyingi sana, lakini at the end of the day kila kitu ambacho kingeweza kukaa wazi, basi ukweli ungeweza kujificha, lakini pia uongo ungeweza kujificha, lakini time ambapo ingefika ya kila kitu kujulikana wazi, basi kila kitu kisingeweza kuwa siri tena, na ndio maana tunaona sasa hivi vitu vingi vimekuwa vikiendelea sana. So watu wengi wamekuwa wakimlaumu pia sana Mama Dangote baada ya kuongea vitu kama vile pale, angetakiwa tu achune kizazi na angeamua tu akaushe, kwa sababu ni kama vile kitu kisha happen na kitu kishatokea. So kitu ambacho amekifanya yeye, watu wengi wamekuwa wakiblame sana, kwa sababu kama Mama Dangote asingeweza kuprove kitu kile pale, basi kingebaki kuwa giza kwa watu wengi na watu wengi wasingeweza Kumlaumu sana. So bwana Diamond Platnumz, kitendo cha kuweza kumjengea mzee Abdul nyumba kali sana pale Kimara ni kitu ambacho watu wengi wameweza kukishabikia sana na watu wengi wameweza kumpongeza sana Diamond Platnumz kwa vile ambavyo yeye ameona swala la kuweza kumjengea baba yake, kwa sababu kila mtu aliamini kabisa kwamba Diamond Platnumz angeweza kumtenga mzee Abdul moja kwa moja, lakini situation kama hii hapa ya Diamond Platnumz kufikia maamuzi na kwenda moja kwa moja kumjengea mzee Abdul ni kitu ambacho kusema za ukweli kimezidi kutia moyo sana, na kila mmoja amekuwa akikipenda sana kitu hiki hapa, kwa sababu ni kama vile Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na imani kubwa sana na kila mmoja amekuwa akimpongeza the way vile ambavyo amekuwa hana hasira za papo kwa papo, kwa sababu kama ni mtoto mwingine asingeweza kumsaidia kabisa mzee Abdul, kutokana na vile ambavyo amekuwa akiongea kwamba mzee Abdul ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa hawamsaidii kabisa pindi alipokuwa akijielewa, na ilifikia hatua kwamba mzee Abdul aliweza kumwambia Diamond Platnumz kwamba yuko pale kwa sababu ya kurithi mali zake, wala hayupo kwa sababu ya kitu kingine. So unaweza kuona the way ambavyo Diamond Platnumz aliweza kuexplain kila kitu ambacho kiliweza kutokea kwa wakati ule pale ambapo yeye alikuwa akiamini kabisa kwamba mzee Abdul alikuwa baba yake, lakini sasa hivi Diamond Platnumz amekuwa mkubwa sana, si Tanzania tu lakini East Africa, lakini pia Afrika nzima. Amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na motivation kubwa sana, lakini pia amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana na kila mtu. Na swala hilo hapo ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao lazima waigwe na wawe mfano mkubwa sana kwa kila kitu, kwa sababu kitendo cha yeye Diamond Platnumz kuweza kujitoa kimasomaso na kuweza kumjengea baba yake, ujue ni kitu ambacho kimetoka rohoni, wala hakijatoka sehemu yoyote ile, wala si kwa sababu tu apate sifa na watu waweze kumsifia kwamba Diamond Platnumz ameweza kumjengea mzee Abdul. So bwana, kutokana na vitu ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akivifanya, basi ataendelea kubarikiwa sana na atakuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kupata mafanikio makubwa sana zaidi na zaidi, kwa sababu tunajua a lot of person, a lot of people wamekuwa na vitu ambavyo ni vya ajabu sana, lakini Diamond Platnumz siku zote ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijali sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiheshimu sana watu ambao wameweza kumtangulia rika. So Diamond Platnumz alikuwa na uwezo wa kumute kwa kila kitu kwa mzee Abdul, lakini akaona hili hapana, ni bora angefanya kitu fulani basi kingeweza kwenda sawa kabisa na baba yake mzee Abdul, na yeye angeendelea kupata radhi njema sana kutoka kwa mzee wake huyo hapo. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kwamba Diamond Platnumz angeweza kuwa na makosa makubwa sana, lakini pia mzee Abdul aliweza kusema kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watoto ambao hawana adabu, kwa sababu angetakiwa asiende kuropoka katika interview, lakini angetakiwa amfate face to face na waweze kuongea na wajue swala lile pale wangeweza kuliweka vipi. Lakini kitu ambacho kiliweza kuhappen ni kitu ambacho ni cha kustaajabisha kidogo, na kila mmoja hajaweza kuamini kama kweli Diamond Platnumz angeweza kumkana moja kwa moja baba yake. So lakini hayo yote yaliweza kutokea, lakini Diamond pia akaona kuna swala ama kuna uhitaji wa kuweza kumsaidia mzee Abdul, na ndio maana ameendelea kumjengea nyumba kama hivyo, na vitu vingi sana ameweza kuahidi kwamba ataweza kumfanyia mzee Abdul. So watu lazima watulie na watu waone kabisa kitu ambacho amekuwa akifanya Diamond Platnumz ni kitu cha kupongezwa sana. So una maoni gani kutokana na issue hii hapa? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.